Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo hii amefungua maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha ambayo yamefanyika mkoani Arusha, huku akitoa maagizo 10 kwa wizara mbalimbali. Katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika mkoani Arusha, ametoa wito kwa wananchi kuweza kufanya huduma za kifedha katika taasisi ambazo zinajulikana kwa mujibu wa sheria.
Kodi, na sisi wa Tanzania tunapaswa kuiga, lakini tunapaswa kuenda na utaratibu huo ili pato la taifa liweze kukua. Na kwa hiyo Wizara ya Fedha, ongezeni mpango wa kutoa elimu kwa wananchi, swala kununua na kupata risiti, swala kuuza na kutoa risiti lieleweke vizuri. Agizo la tatu tena kwa Wizara ya Fedha, muendelee kuratibu watoa huduma zote za fedha, watoa huduma wale wa fedha, kupunguza gharama za huduma za fedha ambazo pia wananchi wangeweza kupata huduma kutoka kwao. Wapunguze gharama za upatikanaji wa huduma za fedha ikiwemo na riba, ada, ili wananchi wengi watumie huduma hizo rasmi. Wengine wanakimbia kutumia mifumo rasmi kwa sababu ya ada na kodi. Kwa hiyo muangalie hiyo namna nzuri ya kuona maeneo haya yanakuwa rahisi zaidi ili yaweze kufikiwa na Watanzania wengi. Nne, kwa Wizara ya Fedha tena, imarisheni mifumo ya kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha ili baadhi ya watoa huduma wasio waadilifu wasitumie changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi wetu masuala ya fedha na kuwadhulumu. Hili ni muhimu sana. Wakati wote tuhakikishe wananchi hawadhulumiwi. Na kwa upande wa watoa huduma za fedha, jengeni uelewa wa kutosha kwa wananchi kabla ya kufunga nao mikataba. Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia hapa, alieleza wananchi wanapokwenda kukopa wanakimbilia kusaini kule mwisho bila kusoma maelezo. Basi na nyie watoa huduma wasaidieni Watanzania wanaokuja kwenye maeneo yenu, angalau kuwapitisha kwa dakika moja mbili mambo muhimu anayopaswa kuyaelewa huyo mkopaji. Kwa sote lazima tuwajibike katika kuelimishana juu ya mifumo ya kifedha. Tukifanya hilo tutaenda vizuri, na hakuna sababu ya kuweka vipengele vya mitego ili mkopaji apate madhara. Hiyo haina tija. Tunahitaji sasa kila mmoja aone kwamba anawajibika kumwezesha mwenzake ili aweze kufanikiwa. Wafafanulieni taratibu zetu, masharti yetu yote, alafu muendelee kutoa huduma hizo za fedha. Maeneo, agizo la tano, wasimamizi wa sekta za fedha na wadau wengine, zingatieni sana sheria na kanuni zinazoweza kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha, ikiwemo kutatua malalamiko, kusikiliza kero zinazowakabili watumia mifumo ya fedha. Lakini tuepushe migogoro isiyo kwa muhimu katika kutoa huduma hii, iwe anapopata au anaporejesha. Naposema anaporejesha ni pale ambako Mheshimiwa Waziri ameeleza mtu amekopa, ameanza kurejesha, imefika siku za mwisho mwisho anakwama.